Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Bila kuomba maombi ya kifalme. Na asisitiza kwa mtu wa Mungu, labda ukaroge kama wenzako wanavyoroga, wanasali huku wanaroga, lakini kama we ni pure God, yani wewe ni mtu wa Mungu 100% mweupe, una chale, una mganga, una hilizi, uzuri popote kwenye matambiko, kazabuti. Kwa unapoiona taifa hili ni muunganiko wa makabila, na kila kabila lina madhabahu, na kila kabila lina chifu. Kwa wakaamua chifu mmoja awe ndiye rais wa kwanza, anaitwa Julius Kambarage Nyerere, Omukama Nyerere. Ameondoka kaja Mkama Mwinyi, katoka Mkama Mwinyi kaja Mkapa, Mkama, katoka Mkapa kaingia Kikwete, no Mkama, arugiro Mkama Kikwete, eja Magufuli Mzirankende, Mkama. Sasa alikuwa anakuambia Mzirankende, Mzirankende maana yake ni chifu yule. Haya kaingia tena Mama Madha, Chifu Hagaya. Usione kama ni hadithi, ndio utaratibu, ndio mifumo. Kwa dunia hii ni dunia ya wafalme. Kwa unapoona leo kuna kitu kinaitwa rais, rais nyuma yake ni machifu. Hawezi kutawala nchi, yeye ana watu, mwenye watu ni chifu. Wamishonari wa kwanza walipokuja hawakwenda na ubabe, kwa sababu walikuwa na nguvu za roho. Walikwenda kwa machifu, wakajifunza Kiruga, wakakubaliana na machifu, chifu akampa eneo, akajenga, na ndani ya kanisa wakaweka na kiti cha chifu. Chifu akienda kusali na watu wanasali, wakitoka watu ni wachifu. Ndio maana watu wanasali, wamebatizwa na wanavaa na hirizi za chifu. Kisa wazikwe kwa sara, lakini mbinguni hawaingii. Ndio maana Yesu alipokuja, aliposema yeye ni mfalme, wakamdaka nyonga, kajifanya mfalme, ameleta fitina. Mfalme anamuuliza, wewe ni mfalme? Akasema wewe wasema. Akaandika kwenye msalaba, mfalme wa Wayahudi. Akamwambia no, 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 alisema. Akasema niliyoandika imeandikwa. I don't know kama unaelewa hiki. Nimeamua kuwa wazi ili mjue wana wa Mungu mnatakiwa kufanya nini. Ni katika uzuri wa kufundisha. Usije ukagombana na wanasiasa, wana mambo yao na mifumo yao, na wewe mtu wa Mungu una mfumo wako na mambo yako. Dunia haitawaliwi na sala zako. Kwani watu wote ni warokole duniani? Sali kwenye mfumo wako, warokole wengi wenye mambo yao acha waende na mambo yao, hutawapindua. Lakini mimi nataka naenda kugombea. Kama unaenda kugombea, unaenda kwa jina la nani? Kwa kuna mtu anakwenda kwa jina la Mungu wake, na wewe unaenda kwa jina la Mungu wako. Mnachuana. Ukiona umeshindwa, jua Mungu wako kashindwa vile vile. Jipange upya. Kwa wana wa Mungu, Mungu alichoniwekea ndani ya moyo 2025 utakuwa ni mlima mkubwa kwa wengi ambao hawatasikiliza haya. Elia, inuka ule. Akainuka kara, akatembea kwa nguvu ya kile chakula siku 40 na kuandaa mwaka mzima. Uchumi wa wengi utakuwa mgumu kama hawatajiandaa sasa. Narudia, uchumi wa wengi mwaka 2025 utakuwa mgumu kama hamtajiandaa sasa kuomba maombi ya kifalme. Nasisitiza, jipange kifalme, omba kifalme, kusudia kifalme, toa sadaka za kifalme, waza kifalme, ili upate kumiliki, Upate kutawala na upate kutisha. Kweli tunayaweza mambo yote. Ya, uwezo ukayaita yote kama hujayaorozesha. Unapomwambia Mungu nguvu zake zije, zije wapi? Ufalme wake uje, uje wapi? Kudanganywa utadanganywa. Ambia mwanangu unavuka. Mwambie navuka na boti ama na meli. Hii ni bahari ya Shamu. Ndio maana wana waligoma. Musa akwambia wanavuka vipi? Walisubiri mpaka pasue bahari ya Shamu ndipo waelewe kwamba hapa kumbe kuna njia. Na Mungu anataka ndani ya siku 40 akupasulie bahari ya Shamu. Naomba rehema Mungu akurehemu. Naomba rehema Mungu akurehemu. Inua mikono, naambiwa niombe rehema.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa. St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.